Nakukaribisha kwa hii channel ya Fundi Wa Mutugi. Na ukiniangalia leo niko na mgeni wangu leo. Hawa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya bodaboda. Hii kazi ilikuwa imekupeleka vipi?
Hii kazi kwa majina naitwa Lumbi wa Nyerere.
Kwa majina? Lumbi Nyerere, eh?
Ya.
Mwana bodaboda.
Ya.
Kazi ya bodaboda iko vipi tangu mfungiwe?
Kazi ilikuwa tumefinyika kidogo katika hiyo jambo. Kwa sababu kutoka Monday usiku tumekuwa tumesukumwa na polisi.
Wewe unabebea wapi?
Mimi nafanyia kazi Roysambu Zimmerman.
Roysambu wapi? Zimmerman.
Yeah.
Kwa stage yenu inaitwa stage gani?
Car wash.
Car wash, watu wa car wash. Salimia watu wa car wash. Unajua nani car wash?
Watu wa car wash na wasalimu sana.
Unajua nani hapo car wash?
Nasalimu akina wenye tunafanya kazi na wao kama Herman, Kemata, nasalimu Mwagi ama Mwasi ndio tunaitumianga kwa rahisi.
Wataje kwa majina. Ndio. Ndio.
Kuna Chege ama tunamuitanga Chei. Kuna mwingine hapo tunamuitanga Heliud. Na wasalimu wote.
Haya, nyinyi wote akina Chei wote mmesalimiwa. Wewe wanakutambua vipi pale?
Wananitambua kama Nyerere.
Nyerere. Wanakujua Lumbi Nyerere.
Sana sana wanatambua hiyo ya Nyerere ndio wanatumianga.
Nyinyi watu wazima hapo car wash, stage ya bodaboda mmesalimiwa na Nyerere. Utawaambia vipi?
Naweza waambia saa hii Mungu ametusaidia, ametufungulia njia, ametutengenezea njia. Saa hii serikali at least imetuonea huruma.
Okay, nikuulize hivi. Kulipofungwa kazi ya bodaboda, wewe ulienda wapi?
Hai, mi nilionelea ni vizuri kitu ya kwanza nitii sheria. Juu sheria nilijua nikisema nianze kusukumana na sheria, sheria itaniweka mahali pabaya.
Okay, ulienda wapi hiyo siku?
Mi hiyo siku nilionelea ni vyema kwanza niende nyumbani.
Aya, huu alienda ushago.
Mi nilienda ushago.
Ukaona hakuna jambo lingine ni ushago.
Niliona hakuna jambo ingine badala nibishane na sheria, lakini saa hii mimi nimerudi, nilirudi Friday asubuhi.
Na sasa umerudi.
Tukashinda Friday. Hiyo siku hakukuwa na ubaya mkubwa, hatukuwa tumesukumwa sana. Lakini kuanzia jana kutoka asubuhi tumefanya kazi vizuri kwa amani. Saa hii sekta yetu imerudi, tumerudia hali ya kawaida.
Okay, hiyo kitendo ilitendwa ni kitendo mbaya. Wewe unaikemea ama unaiunga mkono?
Mimi kwa hisia zangu sio mimi naikemea, sio kitendo mzuri.
Ndio.
Hata kwa naitishia pole mingi sana
Mwathiriwa.
kwa mwadhiriwa mwenye alifanyiwa hiyo kitendo. Nasema ni pole sana. Mi kivyangu kibinafsi, mi kivyangu kwangu naitisha pole mingi sana na kwa watu wa boda boda, juu sio wote wanakuanga na hisia za aina hiyo, na sio wote wanakuanga na mentality ya aina hiyo kama ya aina hiyo kama wenye walimfanyia hiyo kitendo. Si wote hatukuangi hivyo.
Kwa hivyo kuna watu ambao wameokoka katika hiyo sekta.
Kuna kuwako watu wameokoka katika hiyo sekta.
Lakini ni ngumu sana upate mtu wa nduthi ameokoka, si ndio?
Ni kweli majaribio ni mengi, lakini bado inategemea venye unatunza nafsi yako.
Majaribio ni mengi ama? Kwako saa hii wewe umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Yesu Kristo ni Bwana.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi.
Amen, amen, amen. Saa hii tutaachia hapo. Huyu ni mtu anaitwa Lumbi Nyerere, mwana bodaboda. Kwa hivyo mnafurahia kwa vile serikali imewalegezea.
Tumefurahia sana kwa sababu sasa hii tumerudia hali yetu ya kawaida.
Muendelee kuweka amani, mfanye mambo yenu na amani na msibishane na serikali, sawa?
Sawa, asante.
Asante.
Karibu.
Okay. Sawa? Ni sawa?
Sawa nini?
Ndirarenga. Ndũnjĩre ũrĩa ngũrenga. Rĩu ĩno thimũ ĩno
Si una press tu.
Ngai.
ndĩramenyeka ĩrĩrengerwo kũ.